Nikampigie mzee mwenzangu nimpe heri njema bwana huyu. Jamaa kadhania mi nani nafanya KCPE. Mi namwambia ski. Wacha nikampashe, nataka nikampashe bwana, atatambua Chiriku Mzee ni kusema hapa unajua. Halo Makoti, we niambie. Salamu alaikum. Aje, aje sasa. Shwari. Shwari yani fresh sana. Wajua nyinyi mlizingua. Na nikawakanya kwa kikao, mkakaa mkasema huyu Chiriku Mzee lazima aende shuleni akafanye huu mtihani bwana. Si niliufanya mkataka, mimi niliufanya lakini sikutaka. Wajua sasa mimi nilitaka kupumzika bwana. Nilikuwa naogopa mtihani huo. Mtu hujui kuandika utafanya vipi mtihani? Naam. Time. Sasa inakuwa vipi bwana? Sijui. Labda we unijuze kwa sababu huo mtihani mimi napita na shangaa. Ehe. Sasa sikuangalia mimi, kauangalia yeye Rukia. Rukia kaniambia zimebaki 450. Ati Kenya wote. Ati Kenya wote anapata ngapi wa kwanza? Mimi nakwambia Rukia kaniambia 450 mimi. 450, 450. Mimi nakwambia mimi mkali bwana. Mimi mkali kama pilipili. Ati. Sasa hivi bwana nangojea, nataka kula sima pale na kuku moja mzima. Yaani hivi hata simchinji, mimi namnyonga tu namtia kwenye maji na mkaranga hivyo hivyo namkula. Ni furaha bwana. Ngoja ngoja unazingua, tunasema nini? Ah, Rukia kaniambia 450, 450 bwana. Kenya hii moja. Ala. Oh. Oh. Hivi akiniambia 450 alimaanisha hivyo? Ah, jamaa maskini. Sasa 50, alama 50 kwa KCPE mimi napeleka wapi? Kaniambia zimebaki 50, zimebaki 450 kaniambia. Alama 50. Mimi Rukia wangu kanipigia simu, Rukia kaniambia mimi zimebaki alama 50 bwana. Kumbe akanizingua nimepata 50 mimi. Ai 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 ai. Hiyo mbaya bwana.